Ni vitu gani ambavyo huwa vinawakera sana kwa wanaume?
Unazungumzia wanaume kwa waume zetu au wanaume wowote?
Vyovyote vile anaweza kawa ni mume wako au anaweza kawa ni mpo kwenye mahusiano.
Au tu mwanaume yoyote.
Kuna vitu huwa vinawakera labda mkiviona au mkivisikia kwa wanaume.
Kitu cha kwanza, harufu mbaya.
Harufu mbaya.
Unakutana na mkaka asubuhi au mwanaume unakutana naye asubuhi, let's say kwenye daladala, labda mnaenda kazini, kwenye majukumu mbalimbali, mtu anatoa harufu, yani asubuhi anatoa harufu.
Ndio.
Saa 12 umekutana naye kwenye daladala anatoa harufu.
Nimeoga sasa, lakini sasa ndo harufu kanatoka, sasa nifanyaje?
Hapana, yani sijui nikwambieje, lakini kuna visabuni vinaweza kufanya usitoe ile harufu. Harufu yani kuna namna mnakuwa na viharufu
Ambavyo nyinyi kwenu vinakuwa vinawakera.
vina, of course vinaondoa mudi, harufu inaondoa mudi sana. Ehe, kwa hiyo mzingatie sana kwenye usafi. Kama unajijua wewe unatokwa na jasho sana, kwa hiyo huwa unatoa harufu, fuatilia sabuni, mafuta ambayo unaweza ukatumia kusababisha ile hali isiwepo. Deodorant ni 5,000 tu na harufu haitatoka. Lakini kitu kingine ambacho nywele na ndevu. Ndevu unakutana na mkaka, yani ana ndevu za, yani hazina mpangilio, unajiuliza hizi ni ndevu, ni nzi zimejaa usoni au ni kitu gani?
Kwa hiyo the issue ni roughness ya ndevu zilivyo,
Yes, yani roughness, yani unamkuta mtu unajaribu kumwaza, yani unajaribu kumfikiria Mungu, yani huyu alikotoka kweli kuna watu amewacha nyumbani au ametoka yani huku anaishi mwenyewe.
kwamba hawajamshauri nini.
Kwa hiyo ndevu na nywele kutokuwa smart. Hachani nywele, yani ameamka asubuhi, yani hajaangalia, yeye anatembea tu. Ile pia inaondoa mood. Unaweza ukakosa vitu vingine kwa sababu ya ile muonekano wako pia.
Naweka tu rough ndevu.
Lakini kitu kingine, wanaume amnyoshagi nguo.
Leo umetuamkia leo.
Amnyoshagi nguo, yani nyinyi ukiamka shati uliifua wiki iliyopita, yani utakavyoitoa kwenye begi lako ndivyo unavyoiweka kwenye mwili, unaondoka mbele. Ni wachache, wengine ni wale labda wanafanya makazini, maofisini, ndio unakuta ananyoosha kwa sababu wakati mwingine inamlazimu. Lakini tulio wengi wafanyabiashara, wajenzi, sijui wale watu wanaoenda kwenye shughuli mbalimbali ambazo shughuli zingine za kujitegemea wao wenyewe, hawanyooshi nguo.
Yeah, okay. Kwa hiyo pia ni moja ya sababu ambazo zinawakera sana pia.
Sio nzuri, yani sio nzuri. Tujitahidi kuwa wanaume, kuwa smart. Utakapokaa kwenye kikao cha wanaume wenzio, waambie kwamba smartness ni kila kitu, sisi tunapenda.
Sawa.
Yani hamna mwanamke anapenda mwanaume mchafu, hayupo. Lakini tunavumilia tu kwa sababu wanaume nyinyi ni wachache.
Yeah, okay.
Lakini kingine, hampangiliagi nguo.
Sawa. Mpangilio kwa maana gani?
Mpangilio huko kwa mfano, yani kuna mtu unakutana naye, kuna wale ndugu zangu na mimi kwamba anapenda jeans.
Sawa.
Kwa hiyo jeans ina juu kuna nguo zake, si ndio eh?
Za kwa labda t-shirt.
Au unapenda suruali za kitambaa. Suruali za kitambaa pia zina matisheti yake na zina mashati yake. Ehe, hampangiliagi. Lakini kuna wale wengine wanapenda zile nguo zao za ndani zionekane. Say mtu anapenda boksa yake, akinyenyua hivi mkono boksa yake ionekane. Basi pangilia, yani tuonyeshe kwamba unakihitaji hicho kitu, lakini sasa umepangilia. So tuvalia nani boksa ya njano, afu suruali yako ya kijani, alafu juu umevaa sijui rangi, yani unatuchanganya.
Bendera ya taifa.
Basi bora hata okay ungevaa hivyo afu vikawa visafi na vyenyewe ni vichafu.
Lakini sidhani kama kuna mwanaume huwa anapenda nguo zake za ndani zionekane.
Sasa
Si huwa haivi, ni bahati mbaya tu kweli kwamba labda bahati
wengine sio bahati mbaya ndugu yangu. Inakuwaje wakati mimi nishawahi kuona video moja, kuna mtu anavaa, yani si unajua kuna wengine wanapenda kujirekodi wanakuwa wanavaa. Anapandisha boxer, anashusha suruali. Kwa anapenda, yani kuna wengine wanapenda vile vitu vionekane. Kwamba inawezekana ni fashion, sisi ndo hatujui. Basi pangilia, be smart. Yani hata mtu akiona afurahi, yani say yes, umevaa, amevaa yule mkaka jamani amependeza. Sijui unaelewa.
Okay.
Lakini kingine, wanaume mna lugha chafu,
Sawa sawa. Kumbe uchafu nikajua ni mavazi tu, kumbe ni hadi lugha.
wachafu wa maneno. Mnatoa maneno magumu. Wakati unayatoa haya maneno ukiwa na watu waliokuzunguka, inawezekana uko nje na familia zako, uko nje huko kuna watu wengi tunakuheshimu, Alafu mtu unakuta ameongea neno gumu, kwa mfano anamtukana labda mwanaume mwenzake, nini lako, yani mwanaume mpaka hey, huyu jamani, huyu si mume wa fulani huyu jamani, huyu si baba fulani huyu, anaongea lugha gani hizi? We nini nini wewe? Yani anatoa lugha chafu. Yani ukimwangalia namna anavyoonekana, namna mimi ninavyomchukulia, mtu mwingine anavyomchukulia na lugha zake, maneno yanayomtoka hayafanani.
Na lugha anayotumia, Asilimia kubwa nafikiri tumekuelewa.
Jitahidini.